Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangalia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Simba. Kelvin Kapumbu mwenye umri wa miaka 28 kutoka Zesco United ya pale nchini Zambia. Unaambiwa klabu ya Simba uongozi pamoja na mabosi wanaohusika na usajili wapo huko kukamilisha dili lake baada ya dili la Joshua Mutale kutoka klabu ya Power Dynamos. Unaambiwa pia klabu ya Simba msimu ujao wanakuja kivingine, watakuwa bora sana kwa sababu usajili wanaofanya ni usajili mkubwa, lakini pia usajili mzuri. Lakini wakiendelea na ishu ya usajili, Simba pia wameendelea na ishu ya thank you, huku mchezaji wa kwanza kupewa thank you, yani kwa heri, ni Captain Fantastic Legend John Raphael Bocco. Amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi hicho cha Simba kwa makala maalum, makala nzuri. Kwa hiyo John Raphael Bocco ameagwa vizuri na kwa sasa ataendelea kuitumikia klabu ya chini ya umri wa miaka 17 ya Simba Sports. Lakini pia tutakwenda kuangalia ishu ya usajili ndani ya kikosi cha Yanga, nini kinaendelea huko. Tutakwenda kugusia michuano ya Euro huko, tunaambiwa Ubelgiji imelala goli 1-0 huku Lukaku akiwa na siku mbaya kazini, kila goli alilofunga lilikuwa likikataliwa. Tutakwenda pia kuangalia ishu ya michuano ya Euro. Kikubwa, kama bado hauja subscribe, hauja miongoni mwa familia yetu hii ya mchezo, bonyeza maandishi hapo yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti la michezo siku hii ya leo, gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa anakuambia Magori heshima inarudi. Huyo ni moja ya viongozi wakubwa wa klabu ya Simba ambao yupo kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba, lakini pia kwa sasa yupo nchini Zambia na yeye ndiye aliyokuwa akikamilisha dili la usajili wa Joshua Mutale kule nchini Zambia, ambaye huyu ni winga anayekipiga katika klabu ya Power Dynamos. Tunaambiwa Magori ameshakamilisha dili la Joshua Mutale, lakini ataendelea kukawia kurudi Tanzania kwa sababu sasa ameanza mchakato mwingine kwa ajili ya kuinasa saini ya Kelvin Kapumbu mwenye umri wa miaka 28 anayekipiga katika klabu ya Zesco United. Huyu ni kiungo mkabaji atakayekwenda kuchukua nafasi moja kwa moja ya kina Babacar Sarr pamoja na Sadio Kanouté, huku kocha anayekuja Steven Komphela yeye unaambiwa anapenda kutumia double pivot ya namba 6 wawili. Kwa hiyo Kelvin Kapumbu atakuwa ni mmoja kati ya hao wawili ambao kocha Steve anapenda kuwatumia. Lakini heshima unaambiwa inarudi kwa sababu Simba wameendelea kujipanga sana kwa ajili ya kurudisha heshima msimu ujao katika ishu ya usajili. Kwa wachezaji wote ambao wataletwa na kikosi cha Simba kwa sasa watakuwa ni wazuri, lakini pia ni bora kwa ajili ya mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Unaambiwa Bayern Munich liwalo na liwe kwa Davies, Alphonso Davies. Unaambiwa Bayern Munich hawataki kumwachia, wanakwambia liwalo na liwe, huku klabu ya Real Madrid ikiongeza nguvu sana kwa ajili ya kumtaka Alphonso Davies. Lakini pia Lautaro Martinez anahitajika na kikosi cha FC Bayern Munich. Huyu ni Mwargentina anayepiga katika klabu ya Inter Milan. Lakini Euro leo Jumanne, Uturuki atakuwa akipiga dhidi ya Georgia saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Signal Iduna Park. Uwanja huu ni uwanja wa Borussia Dortmund. Na Chama alivyotibua dili la Faridi Simba. Bwana, unaambiwa Clatous Chota Chama ndiye ambaye ametibua dili la Faridi Musa kujiunga na kikosi cha Simba, kwa sababu Chama mpaka sasa unaambiwa mazungumzo yake yanaendelea vizuri na mabosi wa klabu ya Simba kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Lakini hapo awali unaambiwa alikuwa na mpango wa kuondoka na Simba walikuwa wamemuona Farid Mussa Maliki kama mbadala kuja kuchukua nafasi ya Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Simba. Unaambiwa sasa kitendo cha Chama kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, Faridi Musa Maliki ndoto yake kucheza katika klabu ya Simba bado anaendelea kuisikilizia. Lakini gazeti la Taifa Tanzania habari kubwa anakuambia John Bocco wa kwanza kupewa thank you Simba. Bana, legend huyu John Raphael Bocco ameagwa kishujaa sana, ameagwa kwa makala maalumu ambayo inamshukuru yeye kwa kila kitu alichokifanya ndani ya kikosi cha Simba, magoli aliyofunga, mchango aliotoa, lakini pia dhana ya uongozi aliyoiongoza klabu ya Simba kushinda mataji mara 4 mfululizo ya NBC Premier League. Kwa hiyo John Bocco wa kwanza kupewa thank you ndani ya kikosi cha Simba, wengine pia wanafuata. Na wachezaji wengine ambao wanahusishwa kupewa thank you ndani ya kikosi cha Simba yupo Babacar Sarr, Henock Inonga Baka, lakini pia Fred Michael Kouablan pamoja na Jose Luis Miquissone, bila kumsahau Aishi Salum Manula, Saido Ntibazonkiza. Wote hao wapo kwenye listi ya kupewa thank you kuelekea msimu 2024 2025. Yanga kurudi wakiwa bora zaidi msimu ujao. Hiyo ni kauli ya Ali Shaban Kamwe, huyu ni afisa mawasiliano wa kikosi cha Yanga. Lakini pia Simba ya hamia kwa winga huyu hapa, wanaambia Simba sasa ipo katika harakati za kumpata winga mwingine baada ya kumpata Joshua Mutale ambaye ni winga. Sasa wanataka wampate winga mwingine kwa ajili ya kuendelea kuimarisha eneo lao la ushambuliaji. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji klabu ya Simba inatajwa kumfuatilia Steven Mukwala, yeye ni raia wa Uganda ambaye anakipiga katika klabu ya Asante Kotoko. Bila kusahau Jean Makusu Mundele naye anahusishwa sana na kikosi cha Simba licha ya kuwa na umri mkubwa, lakini pia uwezo wake ndio unaofanya klabu ya Simba wavutiwe kumsajili kwa sasa. Lakini gazeti la Zanzibar Leo habari kubwa anakuambia Group F Uturuki vs Georgia saa 1 kamili usiku, lakini Ureno dhidi ya Jamhuri ya Czech saa 4 kamili usiku. Hiyo ni michuano ya Euro 2024. Lakini pia Simba kumekucha ya anza na Bocco, issue ya thank you John Legend John Raphael Bocco kwa kuitumikia klabu ya Simba. Sasa amewaachia vijana nao waendelee kuitumikia klabu ya Simba. Lakini Chipukizi Football Club yapata ushindi wa mizani baada ya timu pinzani yake kutokutokea uwanjani. Lakini Yanga yajitosa kwenye masumbwi. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa nakwambia Man City hawakubali dau la chini ya pauni milioni 25 kwa Cancelo. Joao Cancelo unaambiwa anawatesa watu huko. Man City amekataa dau la pauni milioni 25, huku wao wakitaja pauni milioni 30 ndiyo thamani ya Joao Cancelo. Lakini John Bocco apewa thank you Simba Sports Club, huku TFF yaipongeza bodi ya ligi. Kakolanya sasa kujiunga na Namungo. Kakolanya aliyecheza katika klabu ya Yanga, katika klabu ya Simba, akacheza pia Singida Big Stars, sasa mbioni kujiunga na kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini Senzo aitabiria makubwa Yanga. Huyu ni Senzo Mazingiza aliyekuwa CEO wa zamani wa kikosi cha Simba, baadaye akatimkia ndani ya kikosi cha Yanga. Unaambiwa kwa sasa yupo zake nchini Afrika Kusini na shughuli zake nyingine. Anakwambia Yanga watakuwa mabingwa tena 2024 2025, akisahau kwamba Simba nao wanajipanga sana hasa katika ishu ya usajili kuelekea msimu huo, lakini pia wanaendelea kuweka mambo sawa ndani ya kikosi hicho, migogoro pamoja na mitafaruko isiwepo. Lakini gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa nakwambia Bellingham aandika historia yake chini ya Southgate. Huyu ni Jude Bellingham, na kijana mdogo kabisa anayekipiga katika klabu ya Real Madrid, alifungia bao pekee juzi timu yake ya taifa ya Uingereza katika mchezo ambao walishinda goli 1-0 mchezo wa Euro. Unaambiwa ameendelea kujiandikia rekodi zake tu chini ya Southgate, na sasa watu wengi wanaendelea kumfananisha na Jamal Musiala ambaye naye pia kacheza mchezo 63, wote wana magoli, wamecheza mchezo 256 lakini wote na magoli 63. Lakini Simba yafuata beki kisiki Asek Kiugo, anaitwa Trabitra Anton ambaye anakuja kuchukua nafasi moja kwa moja ya Henock Inonga Baka. Hayo ndio yaliyoandikwa katika magazeti ya michezo siku hii ya leo. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.